Hii ni ripoti kimataifa, na moja ya habari iliyokamata headlines kwenye safu za kimataifa ni pamoja na mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 70 aliyefahamika kwa jina la William Bryan alifariki muda mfupi tu baada ya upasuaji baada ya daktari kuondoa kiungo kisicho sahihi, kulingana na ripoti kutoka New York Post. Familia ya mwanaume huyo wa Alabama ilisema William Bryan mwenye umri wa miaka 70 alifariki baada ya ini lake kuondolewa kimakosa wakati wa kufanyiwa matibabu katika hospitali ya Florida ambayo yeye na mkewe Beverly walipofikia hospitali kwa uchunguzi zaidi wa tumbo lililomsumbua, ambapo madaktari walimshauri Bryan kufanyiwa upasuaji kwa ajili ya bandama. Beverly aliamua kufuata sheria zaidi ili kupata haki kwa mumewe na anatumai daktari wa upasuaji hatatibu wagonjwa wengine tena. "Mume wangu alikufa akiwa hoi kwenye meza ya chumba cha upasuaji na Dr. Shaknovsky. Sitaki mtu mwingine yoyote afe kwa sababu ya uzembe wake katika hospitali ambayo ingefaa kujua kwamba hapo awali alikuwa amefanya makosa makubwa ya upasuaji ya kubadilisha maisha ya watu kuwa giza, mwanamke huyo alisema katika taarifa kupitia kampuni ya mawakili. Wakili anayemwakilisha mke wa Bryan alisema kwamba madaktari walimweleza mke wa Bryan kuwa bandama ya mumewe ilikuwa imeathirika vibaya na ilikuwa mara nne kubwa kuliko kawaida. Wakili pia alidai kuwa daktari wa upasuaji Dr. Thomas Shaknovsky na afisa mkuu wa tiba wa hospitali hiyo Dr. Christopher Bakani walishawishi familia ya Bryan kufanyiwa upasuaji kwa madai kuwa mumewe angeweza kupata matatizo makubwa kama angeondoka hospitalini. Taarifa zinaonyesha kwamba Dr. Shaknovsky alifanya upasuaji wa kupunguza bandama kwa njia ya laparoscopic mnamo mwezi Agosti, lakini alisababisha kifo cha Bryan kwa kuondoa ini lake. Taarifa za nyuma zinaonyesha kuwa Dr. Shaknovsky alikumbwa na tuhuma kama hii mnamo mwaka 2023 ambapo aliondoa sehemu za kongosho badala ya tezi za adrenal. Mke wa Bryan, Beverly, ameshirikiana na wakili kutafuta haki kwa mumewe na anataka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya daktari huyo ili kuepuka hatari za kitaaluma kwa wengine. Msemaji wa hospitali hiyo alituma taarifa kwa barua pepe kwa jarida la US Today siku ya Jumanne akisema, "Tunachukulia madai kama haya kwa uzito mkubwa na timu yetu ya uongozi inafanya uchunguzi wa kina kuhusu tukio hili." Mimi ni Inotza.